Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tumeitana kwenye hiki kikao siku ya leo watumishi, ili kujadili kwa pamoja mwenendo wa kanisa letu. Nimesikia kwamba kazi ya Mungu inaharibika, watu wameanza kufanya biashara kwenye madhabahu. Neno la Mungu linasema hivi vipawa mmepewa bure, kwa hiyo toeni bure.
Hapo kale kwenye agano lile la kale, ni mambo mengi sana yalisemwa kule. Akina nani leo wazizimishe hizi kelele, kama agano la kale walisema kule. Hapo kale kwenye agano lile la kale, ni mambo mengi sana yalisemwa kule. Akina nani leo wazizimishe hizi kelele, kama agano la kale walisema kule. Mitume na manabii wa kale walijitolea kule, sio kama waleo wanataka tutoe wa kale. Leo wanajiita sio kama walioitwa kale. Njaa, tamaa na uganga unafanya utawale. Kusikia umesikia ushuhuda huku na kule, kweli dunia tuliyo nayo leo si kama ya kale. Yaliyotabiriwa tangu mwanzo agano la kale, leo yazihirika waziwazi yaliyosemwa kule.
Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana.
Injili ya kweli ipo na injili ya uongo ipo, tena leo inakufata popote ulipo. Mitume wa kweli wapo na mitume wa uongo wapo, tena leo wanakufata popote ulipo. Hata manabii wa ukweli na uongo wapo, nao leo wanakufata popote ulipo. Inabidi utulie, usitangetange kama popo. Leo chunguza imani yako, usiteseke na mapepo. Kazi kwako leo kuchukua maamuzi yako, ili kesho yako uwe na usalama wa roho yako. Wapiga dili ni wengi, umesikia kwa sikio lako, wanatumia sabuni na keki kuteka akili yako.
Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena, unadanganywa sana.
Wanakuogesha kwenye mafuta ni uongo. Leo soma neno utakuwa kidogodo. Wanakuuzia chumvi na maji kwa kuomba kidogo, ili maisha yao yazidi kupanda kidogodo. Wanakukanyagisha kwenye mafuta ni uongo. Leo soma neno utakuwa kidogodo. Wanakuuzia sari na vitambaa ni uongo, ili maisha yao yazidi kupanda kidogodo. Hebu kasome leo Ezekieli 13 mstari wa 20, soma hadi 23. Hebu soma Ezekieli 12 mstari wa 24. Soma tena Ezekieli 14.
Na 9. Naomba usome kwenye kitabu cha Mikaeli sura ile ya 3 mstari wa 7. Utaijua kweli unavyodanganywa na madhabahu feki za kutumia vitambaa.
Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena unadanganywa sana. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena unadanganywa sana. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena unadanganywa sana.
Bishop, wewe hujui maisha magumu kiasi gani. Hapo ulipo wewe una nyumba umejengewa na kanisa, una gari umepewa na jimbo. Singine si hela tuna. Mimi kwa upande wangu mafuta nitauza upako, chumvi. Sasa mimi pata hela mimi nimiliki gari. Wewe unaongea nini Bishop bwana?
Sikiliza nikwambie nabii.
Nadhani haelewi Bishop anachokizungumza.
Askofu, maisha yamekuwa magumu sana.
Washirika hawatoi fedha. Tunaongea sana. Sikiza nikwambie nabii. Mimi nitauza chumvi, nitauza vitambaa, nitauza namna, yani nitafanya namna yoyote niweze kufanikiwa. Wao wanaendesha magari ya jimbo, sisi hatuna. Mambo gani anasema?
Kaa chini.
Achana mambo gani haya?
Ni kweli kabisa askofu anachokisema. Hata Yesu alisema kwamba tuhubiri kweli, kwa sababu ya maslahi tu mtu anaamua kupotosha umma. Kwa nini tusihubiri kweli? Acheni kama mambo ya kupiga dili, acheni na mambo ya kupiga. Tuhubiri kweli kama ilivyoagizwa. Lazima tuseme kweli. Lazima uhubiri ukweli. Kwa nini ukatae kuhubiri ukweli? Na wakati Biblia inasema lazima tuhubiri ukweli.